Naam, Rais Dr. John Magufuli amelipokonya Jeshi la Kujenga Taifa JKT eneo la ekari 50 na kulirejesha kwa wakazi wa kijiji cha Kabuku wilaya ya Handeni baada ya kushindwa kujenga kiwanda kama lilivyoomba miaka 7 iliyopita. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Mkata wilayani Handeni vijijini, ikiwa ni ziara yake ya kuelekea kwenye uzinduzi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi utakaofanyika kesho kutwa Jumamosi mkoani Tanga. Zaidi na Mariam Shedafa.
Akiwa njiani kuelekea kwenye uzinduzi huo, Rais Magufuli amepata fursa ya kuzungumza na wananchi wa kata ya Mkata pamoja na wananchi wa Muheza na kumwelezea kero zao.
Kuna eneo kule watu wa Mgambo JKT walipewa eneo, ninaambiwa la heka 50 kwa ajili ya kuliendeleza kwa kujenga kiwanda. Hawajajenga tangu wapewe. Kuna mkuu wa JKT hapa, njoo hapa bana unieleze hiyo eneo. Mlipewa na serikali ya kijiji? Ndio, Mheshimiwa Rais. Ha, basi tumemaliza vizuri. Kwa vile mlipewa na serikali ya kijiji, mna muda gani mmepewa? Ni takriban miaka 7. Mmepewa miaka 7, hamjaliendeleza. Mliomba kwa ajili ya kijiji, kwa ajili ya kujenga kiwanda, kwa hiyo mlirudishe leo.
Wilaya Handeni vijijini ina changamoto ya ukosefu wa hospitali ya wilaya ambapo awali serikali ilitoa shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hiyo, lakini pesa hizo zinadaiwa kutumika katika malengo yasiyokusudiwa.
Kabla hatujaendelea kutoa fedha, tunahitaji kufanya tathmini, kwa sababu tujiridhishe kama ile milioni 500 iliyotolewa kweli na kazi ambayo imefanyika kidogo ina mashaka.
Na hapa Rais Magufuli analizungumzia swala hilo.
Waziri, mmemsikia kwamba zile milioni 500 kuna mashakashaka hivi, kuna mashakashaka watu walifaidi faidi navyo. Sasa haya mashaka lazima tuyamalize, na inawezekana ninyi mnafahamu waliofaidika na hii hospitali, badala ya fedha kuzipeleka kwenye majengo wakafaidika katika kujinufaisha wao. Na mimi ni mfumbua majipu, niko hapa leo. Wale waliohusika kujinufaisha na hizo fedha, kama wako hapa, waanze kujiandaa kuzirudisha au waanze kujiandaa kwenda gerezani.
Rais Magufuli pia amepata fursa ya kuzungumza na wananchi wa wilaya ya Muheza ambao kilio chao kikubwa ni maji, kama anavyozungumza mbunge wa jimbo hilo Balozi Adadi.
Mheshimiwa Rais, tatizo kubwa hapa ni maji, kama ulivyoona mabango mbalimbali, kama ulivyoeleza kutoka huko chini, wakina mama wanapata tabu sana. Maji kwa kweli ni kubwa kubwa sana. Hata hapa ambapo tumesimama kuna tatizo kubwa sana la maji.
Rais Magufuli amesema kuwa ataiangalia Muheza kwa jicho la kipekee ili kuhakikisha wanapata maji ya kutosha licha ya serikali kutenga shilingi bilioni 2 kwa ajili ya mradi wa maji wilayani humo.
Ule mradi wa bilioni 2.6 hautoshi. Watani zangu wanahitaji maji. Kwa hiyo kuna mradi mwingine mbali ya huo mradi wa bilioni 2.6, kuna mradi wa bilioni 30. Bilioni 30.
Rais Magufuli anaendelea na ziara yake mkoani hapa ambapo pamoja na mambo mengine atazindua mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.